Baada ya Chief Godlove kuweza kumtema Pipi Jojo ambaye alikuwa akimsupport kimuziki na kula naye mikataba fulani hivi ambayo wao wenyewe ndio wanaifahamu zaidi. Sasa Chief hajakaa kinyonge, baada ya kuona muda wa kumshika mkono mmoja umeisha, basi ni time ya kumpa nafasi kijana mwingine mwenye kipaji, na si mwingine bali ni Death Toka. Ni msanii ambaye kwenye game la rap yuko vizuri, nondo kinomanoma. Ukisikiliza baadhi ya ngoma zake ambazo ameweza kuziachia utaamini kwamba huyu kijana kweli ana kipaji, na Chief Godlove hawekezi sehemu tu ambayo ataenda kutupa fedha zake, bali anatafuta sehemu ambayo imekuwa noma na inaweza ikatengeneza kitu na hata mwenyewe akapata faida nayo. So Chief ameona awekeze kwa kijana huyu, na of course tayari amekwisha anza kumpa promo za hapa na pale. Kama tunafahamu tena masuala mazima ya muziki na industry kwa ujumla, mtu anapotaka kumpromo mtu fulani ama msanii wake lazima awekeze kiasi chake. Wadau pamoja na page mbalimbali huko Instagram pamoja na Facebook wamekuwa wakiposti kile ambacho Chief Godlove amekuwa akikishare na kukizungumza kuhusiana na talent hii mpya in town ambayo anaamini kwamba itaenda kufanya vizuri na itatikisa zaidi ya pale ambapo Pipi Jojo ameweza kufanya. Tunajua Pipi ameweza kuachia tracklist kadhaa ambazo zimeweza kutikisa kwa upande wake, na ukitazama idadi ya streams kwenye digital platforms zote kama Boomplay, Audiomack pamoja na YouTube utaona numbers zilivyokuwa zinashikilia rekodi ya kipekee, na ukitazama ni muda mfupi tu aliweza kuachiwa kwenye game. Lakini kwa upande wa huyu Death Toka anasema kwamba Chief Godlove ataweza kupromo zaidi na kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Death Toka anafika katika angles ambazo zitakuwa ni kwa ukubwa zaidi, atampromo zaidi East Africa kwa ujumla. Ukiangalia kama vile Tanzania tayari Chief ana troop la kutosha, lakini pia ukienda kwa Kenya pamoja na baadhi ya nchi nyingine ambazo wamekuwa wakimfahamu huko, atawekeza pia nguvu zaidi kuhakikisha kwamba msanii huyu anafika katika malengo ambayo Chief ametaka ayafikie. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wamekuwa wakitoa comments za kutosha. Baadhi ya comments hapa tukizitazama zinasema kwamba kwa nini Chief amemwacha Pipi mapema, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakimpa lawama kwa kile ambacho amemfanyia Pipi Jojo kuweza kumwacha njiani binti ambaye bado hajafika sehemu yoyote kubwa. Yeye amekuwa akimtupa hivi na kumwacha na kuendelea na wengine. Lakini baadhi ya watu wamesema kwamba ni vizuri kwa Chief kuweza kufanya kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu anachokifanya Chief ni kuweza kutoa support kwa wasanii. Akiona huyu amefika hapa sasa anaweza mwenyewe akajiendeleza, anamshika mkono mwingine. And this is how Chief he does. Sasa kwa kile ambacho Chief anakifanya, mimi natumaini kwamba maybe atakuwa amejiwekea system ya kuwashika mkono vijana wawili watatu, halafu baadaye atakuja na wengineo tena na wengine na wengine zaidi. So tusubiri tuone baada ya huyu Death atakuja nani mwingine na Death Toka atafanya kipi kikubwa na mabadiliko yapi katika game ya muziki wa Bongo Flava. We out here.